Harmonize, wimbo ambao wameutoa unaitwa Sensema, eh?
Yes.
Sensema. Ule wimbo mimi Baddest aishanisikilizisha kama siku 7 au 6 zilizopita. Umeona bana? Akionyesha kwamba ni ngoma yake. Lakini this time around nadhani S2kizzy aliamua kumuondoa Baddest na akaamua kuwaweka Rayvanny na Harmonize. Mimi sitaki kuamini kwa Rayvanny kwamba anaweza akashindwa kutunga wimbo mkali, kwa sababu Rayvanny ni msanii ambaye ana talent kubwa sana. Lakini hili chaka, kama atakuwa ameingizwa chaka, atakuwa ameingizwa chaka na S2kizzy. Kama ingiza chaka wenzake na wameonekana sasa, mwisho wa siku unaita ugomvi, unaonekana kama wameiba idea na vitu kama hivyo. Lakini mimi nachoamini 100% kwamba Baddest ni msanii ambaye ile miendo ndio miendo yake. Kwa kuna namna moja au nyingine wamemkwangua. Sasa walomkwangua ni nani? Ndio najiuliza. Ni S2kizzy au ni hao mabwana wawili kati ya Harmonize na Rayvanny? Sasa sisi kama Seven Media, sisi ni chombo cha habari. Umeona bana? Hatuwezi kutoa habari bila kuwa na uhakika wa kile ambacho kinaendelea. Tutamleta Baddest hapa Seven Media, ninao timu yangu ya kutosha. Tutamhoji, tutamuita S2kizzy, tutamhoji, tutaenda kuwahoji Rayvanny na Harmonize. Wote watasema, wasipojibu tunajua kabisa. Unajua kuna mwizi anaweza akaiba hasijibu chochote. Umeona vizuri? Paka waende wamfinye. Unajua polisi wanakuwa na mfumo fulani hivi wa kufinye, ndio na jamani, ni kweli niliiba huu wimbo. So hatutalazimisha hivyo, lakini tunachokiamini ni kwamba Baddest alikuwa na hiyo idea na ameshanisikilizisha kabla, lakini na wao pia wameimba vile vile na kwa producer yule yule. So kwa namna moja au nyingine inaonekana tatizo hapa ni ndugu yangu wamuita Wiz Khalifa wa Tanzania, S2kizzy, ndo kaenda kukwangua vitu vya watu, kaenda kuwashindilia wasanii wachoreke. Lakini wimbo Sensema ni mzuri sana, Rayvanny kaimba vizuri sana, Harmonize kapita vizuri sana. Hapa sasa tupime sasa kati ya Harmonize na Rayvanny nani kamfunika mwenzake, hiyo ndio itakuwa hoja ya msingi. Lakini it's a nice song.
Okay, Baba Levo, mimi na swali kidogo.
Yeah. Yeah.
Nimeona mtu ni mtu wako wa karibu, business partner mkuu mkifanya kazi pia.
Yeah.
H Baba ambaye by that time alishaongea vitu vingi sana kuhusiana na Harmonize.
Yeah.
Lakini leo hii masaa machache pengine unaweza kuwa hujaiona hiyo video.
Yeah.
H Baba yuko studio na Harmonize.
Yeah.
Sawa, na anaongelea kuhusiana na Sensema, anaisifia kwamba hii hamjaiba. Umeelewa?
Yeah.
Ina picha gani hii kwamba inaonekana kama vile inasemekana kama vile mwamba alikuwa anapunguzwa usafiri, kwa hiyo akaamua naye arudi kule kule alipokuwepo nyuma, utawala huko ameshindwa kuvunja kati yako na Mwijaku.
Yeah. Yeah, yes, okay. All in all, H Baba kwa namna moja au nyingine tu we are trying to help him. Tumejaribu kumsaidia, lakini nadhani kuna shida kubwa sana kwenye namna ya presentation yake. Hizi kazi za kusemea makampuni sio kila mtu anaweza kusema. Kuna namna unaweza ukasema kampuni yenyewe ikaona unaniharibia biashara yangu. So kuna tekniki ambayo unatakiwa usemee biashara watu waweze kusikiliza na watu waende wakanunue hiyo biashara. So yeye kama amerudi kwa Harmonize ina ubaya gani? Kwa sababu hakuna mtu alimtoa kwa Harmonize, yeye mwenyewe alitoka. Kama ni njaa ilimpiga akasema Harmonize amemuibia wimbo, akaja huku tukampokea. Kama huku tena pamemshinda amerudi kule kule. Kwa hii kwa Kiha wanaita kitatange. Umeona bana? Ni kitatange, ni mtu ambaye amekwenda huku ana haha au sio bana? Au unaita muhaho ndo ule. So tumwache kitatange aendelee kutanga huku na huku wakati sisi tunaendelea kufanya kazi. Ni mimi nilimtengeneza, nataka niwaibieni siri. Mimi nilijaribu kumtengeneza H Baba ili nimuondoe Mwijaku kwenye utawala wangu. Umeelewa vizuri? Lakini kila ukipima unagundua katika kazi za kusemea makampuni Mwijaku ana nafasi kubwa kuliko H Baba. Kwa kikawaida tulikaa na Mwijaku tukasema, ndugu yangu tunagombania nini? Let's continue, tufanye kazi zetu. Hawa watu hawatuwezi. So yeye kuna huyo H Baba, kuna mwingine yule muuza magari, yeye kila muda yeye anatukana tu watu na nini. Kampuni zinakutuma, unaenda China ukaiongelee kampuni, wewe unafika China uongelee kampuni, unashambulia watu ulioacha Dar es Salaam. Umeona bana? So mwisho wa siku kampuni imemweka kwa mara ya kwanza, ndio mtu wa kwanza amevunja rekodi kukaa China siku chache.
Kafika China leo, kazurura leo na kesho yake, kesho kutwa akampandisha ndege akarudi hapa. Yuko hapa sasa hivi tukunaye. So hawa watu ni watu ambao ni vitatange. Sasa sisi hatuwezi kudili na vitatange. Sisi tushavuka ama CEO bana, mimi namiliki media au sio bwana? So nishavuka hiyo level ndugu yangu.
Lakini pia Baba Levo,
Baba Levo,
Yeah.
tukiangalia tukitathmini jinsi ambavyo game ilivyo kwa sasa, inatajwa kama vile imekuwa ni game ambayo watu wana husudu zaidi maelewano kuliko ilivyokuwa mara ya kwanza, na kwamba kipindi cha nyuma kama vile watu walikuwa na ulimbukeni fulani hivi, sababu hata bosi wako Diamondplatnumz alishasema kwamba tumeshapata kila kitu, kwa nini tena tuendelee na maugomvi ambayo hayana msingi?
Yeah. Yeah.
Na pia Harmonize amesema the same, Rayvanny naye akasema the same.
Yeah.
Wewe unaonaje hii hali ya utulivu kwenye game ya muziki wa Tanzania sasa hivi?
Sisi kukiwa na utulivu, kazi yangu mimi pekee niliyojipa na nilioamua iwe ni kuhakikisha Diamond anakula hela zake kwa amani. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kumdisturb Lukuga kwa namna moja au nyingine, mimi nitapambana naye bila kujali ni nani. Wewe achana na Harmonize yoyote, kwa sababu mimi namuona Diamondplatnumz ni mtu ametenda wema kwa muda mrefu. This time anataka kula hela zake kwa amani, na kuna watu ambao wameweka nguvu kubwa kuhakikisha hatokula hela zake kwa amani. Hao ndio tutadili nao. Kama kuna amani, it's okay. Kila mtu afanye kazi zake, kila mtu apromote ngoma zake, wasianze kumsingizia oh, alinitesa, alifanya nini, mara huo amenibania riski. Hapana. Kila sasa hivi soko liko open, kila mtu akafanye mziki wake, akafanye biashara zake, auze kwa mashabiki zake, au wakuiba mwimbo waende kwa ibe wimbo za watu waje huku, watapambana na hao watu waliowaibia. That enough. Lakini ukianza kutuambia kama Diamond sio amefanya hivi, amefanya hivi, kumsingizia, hapo mimi nashuka kama kunguru. Hata waungane wote, unanijua, walikuwa wameungana wote, Chibaba, Mwijaku, sijui nani, walikuwa wako kama 9 machawa. Nikamwambia Diamond usiongee chochote, niachie hawa hawa na wamudu. Wewe niwekee tu kwenye akaunti yangu kama milioni 30 hivi
La mwisho kwangu.
nikuonyeshe. Niliwasambaratisha na wote wakaja kujiunga Wasafi. Umesahau Mwijaku alikuwa Wasafi Beti, Chibaba akaja Wasafi Beti, wakawa wana promote biashara za Diamond. Kwa sasa hivi wamerudi walikotoka, ina ubaya gani?
La mwisho
Na huyu Mwijaku unajua ni kitatange. Alikuwa Clouds, sasa hivi yuko wapi? Crown. Ni mtu ambaye yuko hivi.
sasa inasemekana kama kule alikuwa anabaniwa sana, ndio maana ameamua kurudi alipotoka.
Kitatange. Sawa, ukibaniwa si unahama, ina ubaya gani hiyo?
La mwisho kwangu mimi, nimeona comment yako kwenye ukurasa wa Ally Kamwe ambaye alikuwa anaandika vitu fulani kuhusiana na Wasafi na Crown Media, ukamwambia ndugu yangu nataka vita na mtu ambaye
Hautaweza. Ally Kamwe bana, kuna vitu alikuwa anaandika, mimi sikujua kama ni comedy. Kwa hiyo nilikuwa naona yuko serious, labda anamshambulia Diamond. Kumbe anafanya comedy. Sasa mimi sikujua, mimi najua Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, najua vitu akiongea hivi vitakuwa ni vitu serious. Kwa hiyo tukawa sasa tumejiandaa sasa kudili naye kwa ile njia ambayo ameichagua yeye. Lakini alinipigia simu akaniambia, BabaLevo, mimi najifanya zangu comedy. Nafanya tu utani na vitu kama hivyo. Sasa tunamheshimu Ally Kamwe. Sisi anatusemea timu yetu Yanga inafanya vizuri na vitu kama hivyo. So tumemwacha aendelee na maisha yake. Lakini kama angekuwa yuko serious, tungemuonesha kwamba Ally Kamwe, hii njia uliochagua sio. Kule kwenye mpira ni sahihi, sababu unapaweza. Huku kwetu huku kwenye sanaa, muziki wa Lukuga. Lukuga maana yake nawaambieni kila siku. Lukuga maana yake ni upepo mzito, kimbunga. Ndio tafsiri ya neno Lukuga. Kwa Lukuga ikikukuta, Lukuga unaweza kama tumekaa hapa, ikipita inapita maiki nini mabati, utaenda kukutana wote, mnaenda kukutana kama ni baharini huko huko kwa pamoja. So that is kwa Ally Kamwe sina matatizo naye.
Sawa, BabaLevo, nina swali kuhusiana na hii issue ya wizi wa nyimbo kwa wasanii.
Yeah. Yeah.
Inasemekana kwamba wasanii wanatumia mabavu yao, yani kuna wasanii wanadidimizwa sana kwenye hili swala la wizi. Wakiingia studio wanatengeneza ngoma kali, lakini akija msanii ambaye ana jina kubwa anatumia lile jina kuweza kuchukua ile sample.
Matatizo nimekuelewa, matatizo sio wasanii wanatumia nguvu zao. Matatizo ni maproducer. Maproducer wanahangaika sana. Nimefanya wimbo wangu, nimeuacha studio, unaufanyia mixing. Kaja msanii mkubwa, unamsikilizisha wa nini? Yaani wa nini unamsikilizisha? Kazi yangu haijatoka. Kwa hiyo ukimsikilizisha unatengeneza tamaa, kujitengenezea mazingira uonekane kama umefanya ngoma kali na BabaLevo. Mwisho wa siku yule msanii anaeleza tamaa, unapewa hela, unaanza kugeuka. Kwa hiyo tatizo hili la wasanii kuibiwa ngoma kwanza linaanzia kwa maproducer. Pili linaanzia kwa wasanii viherehere, ma underground viherehere. Kuna ma underground wimbo hajatoa, kila akikutana na mtu, emsikiza brother na ngoma yangu hii, emsikiza brother na ngoma yangu hii. Mwisho wa siku anajikuta anaingia kwenye matatizo.
Ngoma yake inachuja kabla hata haijafanya, mtu anasikiliza anaiba mistari milioni 3, na mtu akishaiba mistari milioni 3 anakuzidi nguvu. Akienda kuitoa, ukija wewe unaonekana kama vile unaparamia, sijui tuseme unaparamia gereza. Huwezi kwenda kokote. Umeona ba, mimi nikwambie tu ukweli, mimi nishawahi kupambana na Diamond kuhusiana na wimbo wangu. Nilionekana nimemsingizia vibaya mno. Juzi hapa ndo akaja kuniambia ile kweli nilikukwangua. Juzi. Sasa lakini ile msimu ule ilikuwa kama wana BabaLevo, hebu acha chuki zako kwa Diamond bwana. Diamond akukwangue wewe kivipi? Lakini juzi hapo tulikaa naye, ni mzee wangu, kaniambia ndugu yangu, ile nilikuwa sina namna nikakukwarua.
Ni wimbo gani Baba Levo? Ni wimbo gani?
Yeah, ulikuwa unaitwa number 1, nadhani unaukumbuka. My number one, my sweetie, sweetie number one. Ni mkwaruro.
Bomu lilikuwa lile.
Lakini shida anasema ni naniliu ni shida ni wasanii. Mfano msanii unaenda rekodi bure.
Na hiyo mimi ona hiyo shida ilikuwa ni msanii kiherehere kwenda kumsikilizisha Diamond wimbo sijautoa.
Rekodi bure mikataba.
Bwana ndugu yangu brother, umesikia ngoma hii? Naenda kuachia bunduki. Hiyo subiri. Kesho kutwa nikasikia number 1 sweetie sweetie.
Baba Levo, alafu inaonekana kwa Estukizi sasa hivi ndio kuna shida sana kwa sababu lawama zote za wizi wa nyimbo wanatokea kwake. Dulla Makabila ilikuwa hivyo hivyo kwa Mbosso.
Ni kwa sababu Estukizi ndio msanii, ndio producer namba 1 Tanzania. Kwa mlundikano wa ngoma kali zote huko pale. Kwa lazima matatizo yatokee pale. Matatizo yatatokea kwa Mofaya atoe hiti. Matatizo yatatokea kwa sehemu kwenye hiti pale ambako watu wanapiga mahiti ndio yatatokea. Hawezi kutokea matatizo sehemu nyingine ya pembeni. So all in all, ndugu zanguni, wasanii tunaomba muache wizi. Wasanii wakubwa, nendeni kwa wasanii wadogo, waombeni wawaandikie ngoma. Mbona sisi tunakaa na wasanii, ukisikia kangoma kakali unasema aka naomba muandikie msanii wangu. Kwa mfano, baada ya wiki 2 natambulisha msanii wa kike.
Mwingine.
Yeah.
Yule vipi tena?
Msanii mwingine wa kike, msanii wangu wa kike ambaye nilikuwa naye Colin, aliacha mziki. Sasa mtu akiacha mziki huwezi kujua sababu ni zipi. Kwa hiyo ukimuuliza, na akahamia kwao kabisa Morogoro. Umeona bana, kwa hiyo yuko Morogoro kwa baba yake na mama yake. Tumemwacha, tumempa gap aweze kupumzika, kama ataweza kurudi arudi. Lakini soon natambulisha msanii mwingine wa kike, na huyu msanii tayari yashaanza kufanya kazi zake vizuri. Watu wengi wanamfananisha fananisha si na Zuchu, lakini we have something. Tunaenda kumtambulisha kama 7 Media. I'm so happy kuwa CEO wa 7 Media, na atakuwa msanii wa kwanza kusaini mkataba na 7 Records ambayo iko ndani ya 7 Media. Kwa kusema hayo machache, waambieni watu simu ni buku, simu zinapatikana kwa kitambulisho chako cha NIDA kutoka Mandasi.